Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Inshallah ndugu zangu wapendwa watazamaji wa kipindi cha katika TV ya Mwaipopo Online TV, nashukuru kuweza kufika hapa na kuweza kuwapatia ujumbe huu. Kuna kitu muhimu nataka inshallah nikuambie ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu kwamba sasa hivi watu wengi tunasumbuliwa na maradhi ya aina mbili. Kuna maradhi ambayo yanatokana na sababu za kikawaida na kuna maradhi ambayo yanasababishwa na sababu za kijini au kishaitani. Hapa sasa hivi nataka nitaje sababu mbili za kikawaida tu ambazo zinaweza kukuletea magonjwa kupitia mambo ambayo ni mazuri tu, lakini kama hujafuata kanuni na taratibu unaweza ukapata magonjwa. Kwa mfano kama taratibu za kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametufundisha tule kufuata taratibu ili maana yake tuepukane na magonjwa. Katika hadithi ya Mtume inasema, ma malaa ibnu adamu wi'aan sharran min batni, hajapata mwanadamu kujaza chombo ambacho ni shari kwake zaidi ya tumbo lake. Kwa hiyo tumbo ni chombo ambacho kinajaza shari kubwa kuliko chombo cha aina yoyote katika dunia. Lakini Mtume akasema, bihasbi ibn adama luqaimatun yuqimna sulbahu, mtu anapokuwa anakula chakula chake, anasema Mtume kwa kutosheka na tonge mbili tatu kidogo tu kwa lengo la kutimiza mifupa kupata nguvu, anasema Mtume ulaji huu ni bora zaidi. Lakini akaendelea kusema fa in kana la mahalatan, mtu kama hana budi anataka aendelee kula anaweza kala, lakini kwa kufuata kanuni la tumbo. Anasema Mtume fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Unapokuwa Muislam umeweka chakula chako unakula, ufahamu kwamba tumbo lina vyumba vitatu muhimu ambavyo ukila usivuruge hivyo vyumba vilivyokuwa vimepangika katika maumbile. Asema Mtume fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi ya kwanza ya tumbo chini kabisa ni chakula. Wa thuluthun li sharabihi, thuluthi ya pili juu kidogo ni sehemu ya maji. Wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi ya tatu ya tumbo mwisho ni kwa ajili ya nafasi ya hewa. Unapokuwa unakula chakula Muislam, na utakapokuwa umekula umemaliza umeshiba, basi ufahamu kwamba baada ya kushiba kwako nafasi hizi tatu ziwe kila moja imepata haki yake. Nafasi ya chakula ibaki kama chakula, nafasi ya maji ibaki ya maji, na ya hewa ibaki kama ya hewa. Utakapokuwa unakula chakula alafu itakuwa chakula chako kimevuruga huu mfumo, unaweza ukapata magonjwa mengi kama ganzi katika miguu, na unaweza ukapata kama excess gas katika tumbo ambayo haitasikia dawa, kwa maana yake itakuwa ulaji wako ni waweza ni unakuwa ni wakula rafu. Kuna mwingine anapokula chakula utakuta chakula kinavuka mpaka kinaingia sehemu ya maji, hiyo ni hatari kwa afya yako. Na unapokuwa unakunywa maji unazidisha mpaka sehemu ya hewa, hiyo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo ukishindwa kuweza kujipimia kipimo chakula, unaweza ukaweza kuwa karibu na mashekhe au daktari wa karibu, hususan pia unaposhauri au ukakutana na Sheikh Mwaipopo, pia anaweza kukueleza taratibu unajipimiaje kula na vipi, ili mradi usiweze kula. Ni kitu kizuri, lakini kinaweza kuletea matatizo kama haya ya kuumwa na excess gas au na magonjwa haya ya ganzi kwa wingi. Hivi ni vitu kila siku watu wanatumia dawa na kila siku wanaumwa kwa sababu taratibu za kula watu wanaharibu. Na pia utakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 wa Hijra, Mtume alipoandikia wale wafalme wa dunia kwamba waweze kutambua Uislamu, barua iliyokwenda kwa Kaisar mfalme wa Misri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika ile barua kwa mfalme Kaisar, mfalme alisoma barua ambayo ilikuwa inamwambia kuwa Muislamu utapata amani, ukikataa utakufa na madhambi ya watu wa Misri. Mfalme aliandika barua ya majibu kumjibu Mtume, lakini akaandaa na zawadi tatu. Mfalme Kaisar, mnakumbuka katika tarehe ya Saira kwamba mfalme alitoa zawadi ya binti mzuri sana. Mfalme akatoa zawadi ya asali nyingi, mfalme akatoa zawadi ya daktari bingwa. Akasema siwezi mimi mfalme na kula chakula kinachopimwa na dokta, alafu Mtume Muhammad kule Madina mwenye akili kubwa na mawazo makubwa hana daktari. Kwa zawadi hizi tatu mfalme akazitoa Misri kwenda Madina kwa Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopokea zawadi hizi tatu alichukua mbili na moja akarudisha. Asali Mtume alichukua akasema hii shifa, fihi shifau linnas, ndani yake hii asali kuna tiba kwa watu.
Allahu akbar. Barakallahu fik.
Lakini pia asali ya mwanamke huyu binti mzuri Mtume akachukua, ambaye sasa hivi tukimtaja Mtume tunataja Mtume ana watoto 7. Watoto saba hawa Mtume, watoto sita wote wamezaliwa na Bi Khadija, lakini mtoto wa saba ambaye ni Ibrahim kazaliwa na mama yetu anaitwa Mariatul Qibtiyya ambaye ni mke wa Mtume, ambayo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa mfalme wa Misri. Lakini Mtume akamwambia daktari huyu atarudi, kwa sababu sisi, mimi na masahaba zangu hatuna magonjwa ya kuhitajia daktari.
Lakini Mtume akasema sababu, akasema nahnu la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa na tunapokula tushibi kupitiliza. Hii pointi Mtume anasema ndi sababu miongoni mwa kanuni zinazofanya watu wasiwe na magonjwa aina mbalimbali. Kwa hivyo zingatia taratibu za kula kama tulivyozungumza, na tazama Mtume anavyozungumzia umuhimu wa kula, kwamba daktari pia amemrudisha hoja kubwa miongoni mwa hoja, amesema kanuni kama hizo. Kwa hiyo jiangalie unakulaje. Usiwe kwa unatumia dawa kila siku, kila siku unaumwa na gesi, kila siku unakuwa ganzi ipo, lakini taratibu zako za kula ikawa hujazitazama. Inawezekana ukaanza taratibu za kula kwa kufuata maneno ya Mtume haya, ikawa ndo chanzo cha wewe kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo kama si ya kijini wala si ya kichawi, yanaweza ikawa chanzo chako cha kupona. Hilo la kwanza. Tunapumzika kidogo, ni kuambieni jambo la pili ambalo pia ni muhimu na ni hatari zaidi kama hujalichunga.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu Muislamu, mimi sikutaka kuingia katika topic ya Sheikh Hussein. Unajua nimeingia kwa sababu gani? Sheikh ameeleza biolojia, yani biology kabisa, real biology, serious biology. Unajua kuna watu akili zao zinawatuma kwamba mtume hakusoma. Mtume alikuwa hakusoma. Na ndio maana baadhi ya watu mtu akijua Kiarabu au akijua Qur'ani wanamhesabu kwamba ni Mswahili Swahili. Lakini wallahi billahi, kwa kisa alichokitoa ndugu yangu hapa, yani kwa mtu yote mwenye akili anajua kusikiliza, anajua kwamba mtume alikuwa ni mtu bright sana. Serious. Tatizo ni kwamba watu wengi Waislamu hatutaki kusoma. Huu ndio ukweli usiopingika. Sheikh amezungumzia kuhusu kula chakula. Sheikh, hiyo biology umeisema hapa, hata ukienda kwenye mfumo wa udaktari, madaktari wote duniani ndivyo wanavyotufundisha, na hasa kutokana na mlipuko wa maradhi ya kisukari, maradhi ya kansa, maradhi ya pressure, maradhi mengi, madaktari wote duniani wanakubali kwamba yanatokana na mfumo wa chakula, maradhi yote. Na ukitaka kujua yanatokana na mfumo wa chakula, turudi Sheikh miaka 50 nyuma, wakati sisi tunazaliwa, unaweza ukakaa mji mzima, wilaya nzima, mji mzima, jiji zima, mtaa mzima, ukasikia watu wenye kisukari hawazidi watano. Watu wenye sukari hawazidi watano. Kwa sababu gani unafikiri? Kwa sababu zamani chakula mpaka kufakamia kulikuwa hakuna. Huu ni ukweli shekhe. Sio kwamba maradhi yalikuwa hakuna. Maradhi yalikuwepo, lakini ulaji wa chakula uliokuwa tunakula zamani sio kama ulaji wa leo. Ulaji wa leo mtu mmoja anaona ndio fahari. Hapa amekula chipsi, hapa amekula nyama ya ng'ombe, hapa makuku yale mabroiler, hapa amekula maharage, eti analia mboga misili, mboga nyingi, mboga nyingi lazima nile. Anaona ndio kwamba utajiri, na mboga zote zimechomwa kwenye mafuta. Hapa kuna wali, hapa kuna biriani, mi mafuta imejaa. Wewe utapata uzima wapi? Na ukitaka kukubali ile shekhe, ndugu zetu Waarabu wana maisha mazuri sana. Wenzetu Waarabu hawasumbuliwi na chakula. Angalia sukari na upungufu wa nguvu za kiume unavyoambata. Angalia maradhi ya presha yanavyomaliza Waarabu. Nenda Ulaya ukaone chakula na chakula cha kwenye makopo. Angalia sukari, angalia presha inavyomaliza wazungu. Njoo Afrika tukaiga maisha ya wazungu. Angalia sukari, angalia presha inavyotumaliza. Kwa hiyo nilitaka niongeze kitu hapo, watu wanaojidanganya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana elimu, kwa kweli ni kutokumtendea haki. Wallahi billahi Sheikh Hussein, watu hawamtendee haki mtume na hawajui. Na nyinyi mnaojua, bahati mbaya hamjionyeshi, hamjitokezi kuwafahamisha watu. Kama mtume alitumiwa daktari wakati ule akamwambia wewe rudi, ina maana yalikuwepo ya Muhammad mwenyewe ambaye ni daktari bingwa, alikuwa hana sababu ya kuchukua daktari. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye asubiri tukio litokee ndio ang'ang'ane kutibu. Alikuwa na defense kabla tukio, watu wasipate athari ya maradhi, kwa sababu kutibu ni gharama kuliko kuzuia maradhi. Kwa hiyo nimetaka niongeze mimi hapa, yoyote anayejidanganya duniani, yoyote anayejidanganya duniani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana elimu, huyo mtu ni failures na amepitwa na wakati na kachelewa kuijua dunia. Na hapa kwa dini ya Mungu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio msomi kuliko wasomi wote duniani. Kwa kisa hiki tulichokitoa tu kidogo, hiki kidogo tu, huyu ndiye msomi na ni mtu mwenye roho nzuri, hakuna Mungu ana kama huyu. Ili tusalimike, tukae katika maisha mazuri, ni lazima tumkubali na tumwamini na tumfuate Rasul.
Maangamizi yote ya dunia ni watu kuto kumwamini mtume na kumfata. Ndio dunia inaangamia, dunia inakwisha kwa sababu ya watu hawamtaki mtume. Watu wangemtaka mtume, shekhe, hii dunia isingeangamia. Kusingekuwa na mapigano ya vita, kusingekuwa na maradhi ya hovyo, kusingekuwa na mambo yoyote yale, pasingekuwepo. Watu wangemwamini mtume na kumfata. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Habibu Hussein. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare SHEIKH MWAIPOPO TV. Alafu hapo chini kuna namba yetu ya WhatsApp. Ukihitaji huduma za dawa zetu, maradhi yoyote, wewe tupigie simu. Hasa tunadili na mtu mwenye kisukari, pressure, vidonda vya tumbo. Unaona, hivi ndio vitu tunavyodili navyo. Kwa hiyo usiwe na wasi wasi. Dawa zetu ndio kama hizi hapo unazoziona, usifikiri ni mifuko. Hizi ni dawa ambazo watu wenye matatizo hayo tunawapatia. Hizi hapa kama unavyoziona. Sheikh Hussein anakuja tena kuendelea na mada nyingine. Baada ya mada hii, wewe subscribe, comment na kushare, utapata kipindi kingine kizuri kabisa. Sheikh Hussein nakushukuru sana, lakini karibu tena kwa kipindi kingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.